Jumapili njema, Jumapili ya baraka, ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni akaweze kuendelea kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza na kumwandaa. Ni asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba utaweza na kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu hata kabla haujaweza kufika kanisani. Karibu tubarikiwe pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College, na nashukuru Mungu kwa sababu ametupa kuwa na nafasi nyingine kusikiliza mausia yake na neno lake siku ya leo. Neno lake tutatoa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 7 hadi wa 15. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 7 hadi 15. Na kabla ya neno tukaweze kushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalihimidi kulicha na kuliabudu jina lako siku ya leo, kwa sababu wewe umwaminifu katika maisha yetu. Tukijongea mbele zako tukitubu, lolote ni chukizo utusamehe. Wakati na masaa kama haya tunajiweka kwako. Bwana mwema, ukaweze kutusaidia kusikiliza mausia yako. Kutupa kufanya hivyo Bwana, tutazidi kulitukuza jina lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Nitasoma neno la Mungu mali nimesema Wafalme wa Kwanza sura 21 mstari wa 7 hadi 15. Tutasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Yezebeli mkewe akamwambia, "Je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli." Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Kaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu. Mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige na mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Nabothi juu mbele ya watu, na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu, wakasema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji wakampiga kwa mawe hata akafa. Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema, Nabothi amepigwa kwa mawe, amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka, ulitamalaki shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Nabothi hayuko hai, lakini amekufa. Neno la siku ya leo ambalo tutaliwaza ni ya kwamba Mkristo, elewa kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Mkristo, elewa kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Mara nyingi Wakristo tunakaa katika hali ya kuona mambo yanaenda tu. Tunakosa kujua ya kwamba Ni vizuri tukue sensitive katika maisha yetu ya kiroho. Na mara nyingi mambo yanatupata, mambo yanatukumba kwa sababu ya kutojali ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yetu ya kiroho. Na hii ni kama awakening call kwetu ya kutuamsha na kujua ya kwamba yale mambo yanaendelea katika kiroho ni vizuri, katika ulimwengu wa kiroho ni vizuri kuyaelewa ukiwa Mkristo. Mahali ambapo tumesoma ni wakati ambapo Yezebeli mkewe Ahabu aliona ya kwamba bwana wake mfalme hayuko katika hali yake nzuri. Na sababu ilikuwa ni Ahabu alipenda na alitaka kununua shamba la Nabothi, naye Nabothi alikataa kwa sababu ilikuwa ni shamba la inheritance ambayo alikuwa amepewa. Na akaona ya kwamba si vizuri akaweze kuliuza lile shamba. Ni shamba ambalo lilikuwa na mazao mingi, ni shamba ambalo alikuwa amelimiliki, na akakataa kumuuzia. Na Ahabu akapatwa na shida na akaona ya kwamba hatakula, hataweza kukaa na furaha kwa sababu hawezi, kama mfalme hawezi kukatazwa anachokihitaji. Na hili lengo ambalo tunalizungumzia siku ya leo nimelilinganisha na Yezebeli alipoona bwanake na akakuwa na operation ambayo Nabothi hakujua ni nini kinaendelea. Ni vizuri vile nimesema, lengo letu ni kuelewa kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Na hii hautaweza kuelewa kwa njia nyingine. Hautaelewa kwa kutazama kwa macho ya nyama. Utaelewa ukizama katika maombi. Utaelewa kinachoendelea katika maisha, katika ulimwengu wa kiroho ukizama kusoma neno la Bwana. Utaelewa kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho ukijipeana kwa Mungu na kuwe ni yeye kiongozi anayekuongoza, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hakuna lolote linalotendekea mwenye haki pasipo kujulishwa na Mungu. Na kama mambo yanatendeka na yanaendelea na wewe haujui katika ulimwengu wa kiroho, hili neno linakuja kwako na kukuhimiza ya kwamba ni vizuri uamke katika usingizi wako na ukaweze kukaa na kuona ni nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Njama imepangwa na Yezebeli ya kwamba ni vizuri afurahishe mume wake na lazima atapata chenye anachohitaji. Lakini Nabothi hakuelewa, hakujua. Maybe angejua angetoka katika mji ule, angetoroka. Maybe angejua ni nini ambacho kinaendelea katika ule ulimwengu mwingine ambaye hayuko katika nyumba ya kifalme, haelewi ni mbinu gani wanatumia, haelewi wanataka kufanya nini. Angejua, angeweza kuokoa na maisha yake. Mara nyingi shetani anatupata unaware kwa sababu we are not well connected with God. Hatujajiunganisha vizuri na Mungu. Hakuna connection yetu nzuri na Mungu. Kwa sababu kama ungalikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, hata angekujulisha hata kupitia kwa ndoto, angekujulisha hata kupitia kwa vitu tofauti, angekupatia mambo na yakija utaweza kuona ya kwamba si mageni, kwa sababu ni kama hii kitu ulikifikiria, maybe ulikiwaza, maybe ni kama kitu uliona, ni kwa sababu Mungu alikutayarisha kwa hayo. Hatupaswi kukua katika giza katika maisha yetu ya kiroho. Hatupaswi kufunga macho katika maisha yetu ya kiroho na kutotazama ni nini kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Ona, Nabothi amekuja kupatikana na njama ikapangwa vizuri, na vile Yezebeli alifanya na alisema ikafanyika hivyo mpaka siku ya kufa kwa Nabothi. Kwa nini tukuje kupatikana anawea? Kwa nini tukuje kupatikana Tukikaa ni kama hatujui ni nini kinachoendelea. Kwa nini shetani atumie mbinu na akuje kutunasa tukikaa ni kama tunaelewa hatuelewi? This is an awakening call. Ni jambo la kuamsha Mkristo yeyote anayenisikiliza. Ni jambo la kuamsha mtazamaji wangu siku ya leo. Tukaweze kuamka katika usingizi wa kiroho na tukaweze kuelewa na kuona ni nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Nabothi amekaa hata wakati mbiu zilipigwa, kongamano likaja, na kwa sababu yeye ni wa kijiji akaja, na ikapangwa vile itakuwa mahali alikuwa imesemekana awekwe, akawekwa. Where is your instinct, Mkristo? Dhamiri yako na dhamira yako iko wapi? Tukiwa Wakristo, dhamiri yetu iko wapi? Kwa nini hisia zetu zinapotea za kiroho? Kwa nini hisia zetu, kwa nini, why don't we feel something wrong in our spiritual world? Kwa nini hatuoni kuna kitu kinaendelea? Kwa sababu tumelala usingizi. Tuelewe kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Yezebeli anapanga na amepanga mambo ya kumaliza familia yako. Yezebeli, shetani amepanga mipango ya kusambaratisha hiyo ndoa yako. In fact, wakati mnatoka outing, mnaenda kupeleka watoto sijui Mombasa, mnawapeleka Eldoret, mnawapeleka wapi, afurahii kwa sababu hataki hiyo familia ikiwa na furaha. What is your security code in your family? Ningependa ukaweze kujua hili ya kwamba maombi itawezesha, itakufungua macho kuona kinachoendelea katika maisha ya kiroho. Unashangaa kwa nini mlikuwa mnakaa vizuri. Huyu mtu ndiye alitutoa vacation tu. Huyu mtu ndiye holiday alitupeleka outing. Na saa hii hata aniongeleshi, saa hii hata apendi watoto, saa hii hata anunui chakula kwa nyumba. Shetani hataki kukiwa na hiyo amani. Na ni wewe outing na ukasahau Mungu, ukasahau maombi, ukasahau kulitii sauti ya Bwana, ukafunga macho ya kiroho. Fungua macho mama, fungua macho baba, tukaweze kuona kinachoendelea katika maisha ya kiroho na ulimwengu wa kiroho, na tukaweze kufufua hali zetu. Unashangaa biashara ilikuwa inaenda vizuri, lakini siku hizi wateja ni kama wameambiwa sijui vitu za hapa ni fake ama ziko expired. Nothing like that. Enda kwa maombi. Jua ni nini kinachoendelea katika maisha yako ya kiroho. Wakati biashara ilinawiri, nataka kukumbusha ya kwamba ulisahau kuomba kwa sababu wateja ni wengi. Hata upati nafasi ya kwenda kanisani, upati nafasi ya kuomba. Unafungua saa 11 asubuhi, unafunga saa 4 usiku. Umechoka, haupati nafasi hata ya kwenda maombi. Turegelee Mungu. Turudi pale tukaweze kufunguka macho. Mungu atusaidie, tumrudie Mungu akaweze kufungua macho yetu tena ya kiroho, tukaweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Otherwise tutapatikana kama Nabothi na tutaweza kuisha kama Nabothi na maisha yetu yataisha kama ya Nabothi. Huu sio mpango wa Mungu, kwa sababu mpango wake ulikuwa ni akuje kutupatia uamsho mpya, tukaweze na hata kuamka katika maisha yetu ya kiroho na kuona ya kwamba tumebadilika. Bwana na akubariki unapotafakari hili neno na akupe nafasi nzuri ya kumwaza na kujua ya kwamba ni vizuri kuelewa kinachoendelea katika maisha yako ya kiroho. Tuombe. Tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu umeamkua mtazamaji wangu, umeamkua kila Mkristo atakayesikiliza neno hili. Na Bwana, tukaweze kuelewa ni nini kinaendelea katika maisha yetu ya kiroho na kusimama na kuona ya kwamba tumeomba, tumesoma neno lako, tumekucha wewe, tumekutumainia wewe. Tusaidie na neema yako ikatutoshe. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Shalom.
Elewa kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Ninajua ya kwamba wakati ambapo unajiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani, hilo ni fundisho kubwa sana juu yetu wa Kristo, tukaweze kujiweka vizuri Ili tukaweze na kuelewa yale mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Nabothi aliweza kupangiwa vile ambavyo ataweza na kuuliwa. Mipango yote, mikakati yote ikaweza kuwekwa kisawa. Na Jezebel akaweza kufanya kila kitu. Akaweza na kuandika mabarua kwa jina la mume wake ambaye alikuwa ni mfalme. Akaweza na kutiwa saini ya mfalme. Yaani akaweza kustamp na stampu ya mfalme. Wakati wale wazee ambao walipoweza na kufikiwa na zile barua, ukajua kabisa hizo barua na ujumbe umetoka kwa mfalme mwenyewe. Nabothi akapangiwa kila kitu mpaka mahali ambapo ataweza na kuwekwa ili akaweze kupigwa mawe mpaka akaweze na kufa. Kama network yetu wa Kristo itakuwa sawa, tutaweza kujua ni mambo yapi ambayo tunapangiwa hata na shetani mwenyewe. Ni ajenda zipi ambazo kamati za roho chafu zimeweza na kukaa chini na wakaweza na kupangisha juu yetu, juu ya kanisa lake Mwenyezi Mungu, juu ya roho yako, juu ya familia yako, juu ya kazi yako pia. Utaweza na kujua network yako ikiwa sawa, utaweza na kujua ya kwamba kuna vile ambavyo nahisi kuna kitu fulani na sio chema kinaendelea. Utaweza kujua na mapema. Usije ukakaa tu ndee. Ni kwenda tu kanisani, nimeenda kanisani na ni hivyo. Tumeenda tukaingia, tumetoka. Tumeimba nyimbo. Nimeenda, nimemwimbia Mwenyezi Mungu kupitia ile kikundi cha kwaya na ni hivyo. Nimeenda katika fellowship, hizo vikundi na ni hivyo. Yaani wewe uelewi ni nini ambayo network yako sio nzuri. Kama ni maombi uombi, yani unakumbuka tu kuomba wakati ambapo umeingia katika majaribu, wakati ambapo umeweza kupatikana na magonjwa, wakati ambapo umeweza kuona ya kwamba kuona kuna kitu fulani kimeweza na kutendeka, na ujui wakati ambapo kinapangwa. Yani kinapangwa, kinapangika na uwezi ukahisi ya kwamba kuna kitu fulani kinaendelea, maana network sio sawa sawa. Kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa, tuangalie network yetu iko namna gani. Maana ikiwa sawa, tutaweza kujua ni nini hicho kinaendelea katika huo ulimwengu mwingine. Ni nini hicho kinaendelea na kinapangwa hata na juu ya ndoa yangu, kinapangwa juu ya mume wangu, kinapangwa juu ya mke wangu, kinapangwa juu ya watoto wangu. Kama ni pasta kama mimi, ni nini hiki kinapangwa juu ya kanisa lile ambalo ninaongoza? Network ikiwa sawa sawa, tutaweza kujua hizo vita zote. Tusije tukawa tunafikiwa tu na shetani, yani vita inatokea inakuja, tunaangamizwa kabisa. Network yetu ikawe ni ya sawa, ili tukaweze kujua ni nini hicho ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Ninajua ya kwamba una njia ndani kwa sababu ya kwenda kanisani. Ninakutakia ibada njema. Mwenyezi Mungu na awabariki, na kwa watumishi wote ambao mtakuwa mnahudumia kanisa lake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na awabariki kwa kazi yote ambayo mtakuwa mnafanya kwa siku ya leo. Pasta, tumeshukuru sana Pst Elizabeth, ni kwa sababu umekuwa ni wa baraka kwetu hiyo wiki yote. Kweli umetufundisha mengi. Umekuwa ni wa maana kwetu, umekuwa ni wa baraka kwetu. Mungu na akubariki, Mungu akukumbuke, na kwa kazi yake Mungu akaweze na kuendelea na kukuinua. Na pia wewe mpenzi mtazamaji, ningependa kukushukuru sana maana umeweza kutembea pamoja nasi hiyo wiki yote. Ukawa pia ni wa baraka kwetu, ukafuatilia hiki kipindi. Mungu na akubariki, Mungu na akaweze na kukuonea mema yake, na Mungu akukumbuke katika kila namna. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Bye bye.